Mungu ni baba ambaye hawezi kukuambia unafanya vizuri unapofanya vibaya, na atakujengelea hata mazingira ya kuweza kuelewa kwamba mlango huo unaopitia ni mlango ambapo unaonekana ni mpana kwa sababu una kufaulu katika ulimwengu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuta mlango huo utakuwa umefungwa, haupo huo mlango. Kuna mlango ule ambapo kila mmoja wetu katika maisha yake anatoka katika nia ya kumtumikia Mungu. Tumefahamu Mungu, tumempenda na tunatumikia. Na katika kumtumikia Mungu usifikirie kwamba unamfanyia Mungu kitu, unamfanyia mwenzako kitu, iwe kwa msamaha, iwe tendo la upendo, iwe tendo la huruma, kitu chochote kile. Tukumbuke ya kwamba kila mara katika maisha yetu tunaweza kufanya uchaguzi ulio nyembamba, ambapo labda ina kitu unapojinyima kwako inadai mabadiliko kwako, lakini ni manufaa katika ulimwengu ujao. Mtoto anayezaliwa lazima atoke tumboni mwa mama. Alikuwa anakaa vizuri pale, hana shida, anakula kila kitu kipo, hafanyi kazi, yeye yupo pale anastarehe, anakula, analala. Lakini sasa yale maisha sio maisha ambayo yanaweza kuwa na mafanikio zaidi ya pale. Lazima atoke pale. Na katika kutoka pale ni kitu kigumu, lakini atakapotoka tena ataanza kulia. Lakini maisha yatakapokuwa yamefunguliwa mbele yake ni mazuri mara nyingi sana kuliko kukaa tumboni mwa mama. Tumboni kwa mama kusingekuwa na mafanikio ya aina yoyote, ni kukaa tu kama basi, kama jiwe linalokaa mahali fulani, haina maana. Itakuwa ya maana tu siku ambapo sisi katika maisha yetu hatua kwa hatua, kila tendo tunalolifanya, tendo litoke sio mbali na Kristu, litoke na Kristu, litoke kwa Kristu. Pale tunapofanya yote yaweze kuwa msaada. Tutakapofika siku ya mwisho, tutakapokwenda mbinguni pale, tusikute mlango umefungwa, bali uko wazi. Na hata kama umefungwa ukigonga, Yesu atakwambia njoo nikupokee, kwa sababu siku zote za maisha yako ulifanya uchaguzi ulio mzuri.